Horizon TV, the beacon for the nation.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa neema hii kubwa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na insha Allahu taala tumefunga siku 29, na tuwatangazia wenzetu Waislamu wote kwamba kesho tunakamilisha Ramadhani siku 30 insha Allah. Kesho Jumamosi tunakamilisha Ramadhani siku 30 insha Allahu taala, na Idi tutaswali insha Allahu taala majumbani kama tulivyotangaza mbeleni, siku ya Jumapili insha Allahu taala. Kwa hivyo tuomba tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa hii siku moja iliyobakia, Mungu atukamilishe, kwa maana amali zote inafikiriwa mwisho. Ndugu zangu, mwisho amali ndio jambo muhimu sana. Kwa hivyo tusipuuze, tuendelee na ibada vile vile, na ibada haikatiki baada ya kukatika Ramadhani. La, tuweni Waislamu wa sawasawa, wale ambao tunamwabudu Allah mpaka mwisho wa kufa kwetu, mpaka kufa kwetu, kwa sababu mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hafi, yuko hai siku zote. Kwa hivyo insha Allah taala tumuombeni Mwenyezi Mungu, tuombeni dua zaidi ndugu zangu Waislamu kwa usiku huu, siku hii ya mwisho wa Ramadhani ya kesho Jumamosi insha Allah taala. Tuombeni dua, na leo usiku kila mmoja afanye bidii, tuombeni dua kwa wingi. Mungu atuhifadhi, Mungu atulinde, Mungu atuondoshe balaa, atuondoshe ugonjwa huu wa corona ambao umeumiza viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Mwenyezi Mungu tukuomba ya Rabbi, wewe mwenye kudura zako, kudura zako wewe uliuleta huu ugonjwa kwa kudura zako, na tukuomba utuondoshee ugonjwa huu kwa rehema zako ya Rabbil Alamin. Rehema zako ni nyingi, hazina mfano, hazina kifani, ni jambo wewe ulitakalo, umetutia adabu ya kutosha ya Rabbi. Adabtana bima jara yakfina ya Allah. Twakuomba utuondoshee janga hili la korona, na wale wagonjwa Mungu waponyeshe ya Rabbil Alamin, na wale hawajapata Mungu siwajalie kupata ya Rabbil Alamin, na uwaungeunge wale ambao wamepata hasara katika kazi zao, kufuata mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale kwamba wengine wamekosa kazi, ya Rabbi tukuomba wewe ndio mwenye uwezo wote, uwarudishie kazi zao, na inshallah tuondoshe janga hili hapa kwetu Kenya na kote duniani, ili watu warudi kwenye msimamo waliokuwa nao, warudi kwenye misikiti yao, warudi kumwabudu Mwenyezi Mungu, warudi kwenye makanisa yao wenzetu. Kwa hivyo sote tuelekea kwako ewe Mungu, peke yako twakuabudu, peke yako twakuomba, utujibu dua hii ya Rabbal Alamin, utuondoshee janga hili baya kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na inshallah ndugu zangu, tunawahimiza watu kutoa zakatul fitri, na tunawahimiza tujue kwamba ikimalizika Ramadhani kuna siku 6 ambazo Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, anaifunga Ramadhani akafuatisha siku 6 baada ya Ramadhani, huyo anaandikiwa amefunga mwaka mmoja, kwa sababu Ramadhani inahesabika kwa miezi 10 na ile siku 6 inahesabika kwa miezi 2. Kwa hivyo inshallah taala tusiweni wavivu ndugu zangu, tutekelezeni amri. Janga ni kama hili, hakuwezi Mungu hawezi kuondosha ila sisi tutake kuondoshwa na Mwenyezi Mungu na kutadhara na kunyenyekea mbele ya Allah Subhanahu wa Taala. Mwenyezi Mungu tunakuomba kile mwenye shida muondoshe shida yake, kila mgonjwa aponyeshe ugonjwa wake, kila mwenye dhiki muondoshe dhiki zake, kila ambao watu hawakusikizana nao wasikizanishe ya Rabbil Alamin, ili tupate mwelekeo wa sawasawa wa dini yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Horizon TV, the beacon for the nation.